Lengo letu ni kuendelea kubaki kwenye ligi kuu, nafasi hizo hizo ambazo tutazipata, kwa sababu mwaka jana nadhani tulimaliza nafasi ya 10. Kwa hiyo tunaweza kuenda huko hata nafasi ya 8, ya 7. Yes, tunaweza kufanya hivyo.
Kwa mmekadiria kumaliza katika nafasi hizo za 8 ya 7 na sio nafasi za juu.
Yes, kwa sasa hivi kwa mechi zilizobakia na timu ambazo zimetutangulia tunaweza kukaa huko, lakini tumejiwekea msimamo tunafika mpaka hapo.
Wanasema uondo wa ngoma uingie ndani ucheze. Watu wanasema ligi ngumu msimu huu. Hebu tuambie wewe kwa kiasi gani ni ngumu tofauti na msimu uliopita
Yes, ligi ngumu, ligi ngumu, ligi ngumu. Alhamdulillah tunamshukuru Azam kwa kutia mkono wake kwenye vilabu, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi sijawahi kusikia timu zinalalamika labda mishahara, labda posho, sijui zingine, lakini sehemu ambayo nacheza mimi sijawahi kulalamika hicho kitu. Kwa hiyo wao ndo wamezidisha mechi kwa ugumu, kwa sababu kama miaka kama miwili nadhani, misimu miwili nyuma nadhani mpaka timu zinashindwa kusafiri ni kwa sababu hamna kitu, lakini sasa hivi wanapata hela. Wachezaji Tanzania wako wengi, lakini wanaopata nafasi ni wachache sana. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu kwa sababu watu wengi wanaocheza wanajuana na wana uwezo mkubwa.
kwenye upande wa ushindani?
Upande wa ushindani, ushindani upo kwa sababu hakuna timu ambayo inajiandaa kuja kushuka daraja au kuja kupoteza mechi. Ushindani upo kwa sababu hujui wanawekewa nini, hujui sisi leo tumewekewa nini tukishinda mechi. Hujui tunaenda kucheza na Ruvu labda wamewekewa nini washinde mechi. Kwa hiyo ushindani upo kwa sababu tunacheza mpira, mwisho wa siku tupate, na
Kwa maana hiyo mliwekewa kitu mechi dhidi ya Yanga.
sio zidi ya Yanga tu, mechi nyingi tunazungumzia ugumu. Yes, ugumu wa mechi zinaletwa na hela pia.
Asante.
Asante sana.
Swali la mwisho, Aweso. Unafikiria kiuchezaji sasa, tunafahamu ukiachana na hamasa kama hizo ambazo unawekewa fedha, kiuchezaji nyinyi kama KMC nafikiri ni zaidi ambayo mwalimu
Tumeandaliwa na mwalimu wetu, lakini hatujaandaliwa kuja kuzuia. Tumeandaliwa kuja kucheza as a team, kurudi as a team. Mwisho wa siku kwenye uwanja hakuna wa kuokoa. Nikikaa nafasi ya nyuma inabidi mimi ni beki, lazima niokoe. Nikikaa nafasi ya mbele mimi ni striker, inabidi nifunge. Nikikaa nafasi ya kati hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi kunipangia hapa nifanye, hapa nisifanye.
Changamoto gani ambayo huwa inaongezeka au inakuwa tofauti zaidi mnapocheza dhidi ya vilabu vikubwa na vilabu vingine vya kawaida?
Changamoto ya vipi?
Yaani kwa mfano kama mechi kama ya leo ya dhidi ya Yanga ni tofauti na timu nyingine za mid table.
Utofauti upo. Mwisho wa siku